TV. Excellence is our signature.
Naam, mtazamaji wa UBA TV, mara baada ya dakika 90 kukamilika, Young Africans wanafanikiwa kupata ushindi wa mabao 4-0. Kila mtu ana chake cha kusema kwa namna ambavyo ameuona huo mchezo, na mimi hapa Jackson Batnus, nyuma ya kamera yupo Humphrey Cameron, hapa niko na Movich TZ, moja kati ya watu ambao wanajua kuzungumza mpira kwa uzuri kabisa. Atatupa tathmini yake mara baada ya dakika 90, ameona nini, lakini pia jicho lake la kiuchambuzi ni lipi kuelekea kwenye mchezo wa mkondo wa pili. Mambo vipi?
Poa, ni aje?
Safi kama kawa.
Alhamdulillah.
Nafurahi kukuona.
Hata mimi pia ndugu.
Naam, dakika 90 tumeziona.
Naam.
Kwa namna ambavyo umeona uchezaji wa Yanga dhidi ya Vitalo, unauonaje mchezo ulivyokuwa? Utupe tathmini, ulikuwa ni mchezo wa aina gani?
Of course mchezo ulikuwa unavutia. Nilikuwa napenda namna ambavyo Vital walikuwa walifanya pre-analysis ya mechi vizuri sana. Yanga lazima uheshimu, lakini Yanga sio timu ya kupishana nayo. Yaani useme ngoja nikaishambulie alafu ukaacha zile space, kwa sababu Yanga wako nyuma ya nafasi. Yaani kwamba ukiondoka ukaacha ile nafasi utamkuta Mudathiri ana run au utamkuta Azizi au utamkuta Chama au utakuta wachezaji wengine wakiwa wanaenda kufunga. Kwa hiyo tofauti na Azam, namna ambavyo mechi iliyopita Azam kuna muda alijisahau, yani alikuwa anajiona kama ni wakubwa kwamba tupishane. Sasa ile kupishana tuna Yanga, of course utafungwa magoli mengi. Kwa hiyo leo Vital walikaa nyuma. Kwa hiyo tulikuwa tunatafuta dawa suluhu, kwa sababu sio tu Vital, kuna timu nyingi sana zitakuwa zinakaa nyuma ya mpira. Kwamba sisi tunawapa mpira afu sisi tunakaa nyuma, tunajilinda, tuone tuna Yanga atatufungua kwa namna gani. Kwa hiyo tulivyopata goli moja, of course walifanya kazi kubwa sana kwetu sisi. Ilikuwa inanivutia kwa sababu nilikuwa namwangalia Master Gamondi atakuja na suluhisho gani ukikutana na timu kama hizi, hususan katika hatua kubwa, pengine umeenda ugenini uko Misri au pengine umerudi tena South Africa, unakutana na timu ambayo bwana, ngoja tukae nyuma, utawafungua kwa namna gani? Kwa hiyo kwangu mimi mbali na zile sub, lakini tuliona Yanga likaamua kutafuta kuanzisha mashambulizi ambayo tofauti na vile ambavyo tulikuwa tumezoea tukimbie, lakini hizi kwamba tumeanzisha mashambulizi, tunafanya build up, yanafika eneo la katikati, tunayaendelezaje sasa? Hapo ndipo ambao unamwona kuna Clatous Chota Chama ambaye alitoa assist nzuri sana ya Dube, lakini tulitengeneza nafasi nyingine ambazo kipindi cha kwanza ilikuwa bahati sana, walijaribu kuokoa hata kipa, kuna baadhi ambazo nafasi ambazo walijaribu kuokoa, lakini kipindi cha pili solution kubwa ilikuwa ni kuingiza striker ambayo mwenye energy kubwa ya kuwa press, yani wale si wana defense, kwa hiyo wanapokuwa na mpira wanakuwaje? Kwa sababu Yanga anakuwa ni mzuri zaidi asipokuwa na mpira. Sasa je, Vital kwenye kipindi cha mpito tunaita transition, kwamba wewe una mpira, mimi nakuja kufanya counter pressing, wewe utafanyaje? Ndicho ambacho Mzize alikuwa anaenda kuwauliza Vital, na ilikuwa ni jambo zuri zaidi. Lakini kuingia kwa mtu kama Pacome, mtu ambaye anaweza kudribble, lakini ni mchezaji ambaye anaweza kuchukua wachezaji wawili watatu akawachenga huko akawa anakimbia. Kwa hiyo walikosa yani maswali yalikuwa ni magumu sana kwa Vital. Mwisho wa siku uliona magoli mengi yalikuwa yanazidi tu kuingia kwa sababu namna ambavyo Mwalimu Gamondi alikuja na chumvi ambazo aliziongeza ilikuwa ni kama unasiliba kwenye kidonda ambacho tayari kilikuwa kimetokea. Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa ni plani nzuri sana. Chama kafanya vizuri, kashinda goli, katoka, anayeingia hachezi kama Chama.
Na mimi hapo nilitaka tubaki hapo hapo kwanza kwa Chama. Maneno yalikuwa mengi sana, lakini kwenye mchezo wa leo tumeshuhudia anaipatia timu bao, lakini pia amekuwa sehemu ya wachezaji waliokuwa na mchezo bora sana. Hebu tukiangalie kiwango cha Chama kwenye mchezo wa leo.
Chama hahitaji maelezo, na tunachokosea sisi baadhi ya sidhani kama ni mashabiki wa Yanga, lakini baadhi ya watu kuna propaganda ambazo zimeanzishwa, yani Chama sio haendani na Yanga. Yani mtu anafunga anatoa assist, unataka aendane kivipi? Yani Chama yeye sasa hivi atoke kwenye rangi yake ile nyeusi awe na rangi ya kijani sasa, kama jengo pale la Jangwani. Eti, yani kwa sababu una maswali mengine ukiyakuta kwenye mtandao, mijadala mingine, unaona bora tu niangalie hata katuni, kwa sababu si maswali ya kisports, kwa sababu tuna mechi nyingi ambazo zinakuja na Chama kaongezewa Yanga sio kwa tiba. Unajua, yani kuna wachezaji ambao walikuwepo Yanga wamefanya vizuri, huyu tumemuongeza, yani hatujamsajili kama ni tiba kama alipokuwa kule Simba, kwa sababu Simba ilikuwa Simba ni Chama. Ndio maana kila kocha akija unaambiwa unalazimishwa kuingia katika mfumo wake Chama, kwa sababu Chama alikuwa ndo engine, anaifanya Simba ichezeje.
Ndio maana umeona sisi tukifika eneo la mwisho tuna option nyingi sana. Mudathir atakupatia magoli, atakupatia assist. Azizi atakupatia magoli, atakupatia assist. Pacome atakupatia magoli, atakupatia assist. Maxi the same. Ndio maana hata msimu uliopita viungo wetu wote hao walikuwa na magoli 10 plus. Ukija kwa upande wa Simba Chama, ukiacha na wengine hawana viungo wao kwa sababu walikuwa wanamtegemea sana Chama. Atoe assist atengeneze. Sasa sisi kwetu kazi imekuwa ni nyepesi sana kwa Chama. Ndio maana umeona hata akiingia dakika chache, hata tu assist. Game ya iliyopita ya finali, si aliingia dakika chache na akafanya kazi yake, akatoa assist.
Ndio.
Watu wakafunga. Leo kacheza, katoa assist kwa Dube, tena so tu assist, katengeneza bao la kimataifa. Hiyo ndio Chama ambayo sisi tunamhitaji. Na katoka kufunga. Kwa hiyo haijalishi kacheza dakika gani, lakini kaongeza kitu. Kwa hiyo vile vitu ambavyo vilikuwa vinafanywa na watu hawa, na sasa hivi kuna Chama tunaongeza kitu kingine. Kwa hiyo mijadala hii Chama ataendelea kufanya vizuri, lakini pia tumecheza mechi chache. Tuna mechi takriban sijui 50 plus, ukichanganya za klabu bingwa, ukichanganya za ligi, ukichanganya za FA, tuna mechi nyingi sana. Kwa hiyo tuvumilie, tutaona atacheza na atafanya vizuri. Ni mapema sana.
Sawa. Lakini pia ukiweka kando Chama, tunaweza kumzungumzia Mzize kidogo. Ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamekuwa na composure, footwork nzuri, lakini pia na utulivu wa hali ya juu. Naweza kusema ni ukomavu mkubwa ambao ameupata. Kwa mtazamo wako kama shabiki, lakini pia kama mchambuzi, ni amekuwa mchezaji wa aina gani sasa Mzize?
Mzize tumemwongezea Baleke, tumemwongezea Dube. Ina maana kuanzia mazoezini anafundishwa kwamba una umri mdogo, una kasi, una energy. Utulivu tu ndio ulikuwa unakosekana katika eneo la mwisho la kiwanja. Ina maana kubadilisha kutoka kwenda kufunga, yani kulibadilisha sasa ile bao ndio jambo ambalo lilikuwa kwa Mzize. Sio kama alikuwa afanye, alikuwa anafanya, lakini si kwa viwango hivi.
Ndio.
Msimu huu umeona ameanza kubadilika.
Sana.
Alifunga mechi zilizopita kwenye fainali, alifunga moja kati ya goli bora kwangu mimi kwa mshambuliaji wa ndani. Lakini leo ukiangalia hii picha, hii video ukiituma, unaweza ukasema hii ni ligi labda ya Ulaya, kwa sababu goli alilolifunga ni magoli ambayo sisi tunayangalia katika UEFA Champions League, ni magoli ambayo tunaangalia katika ligi kuu ya Uingereza, ni magoli ambayo tunaangalia katika ligi kuu ya Spain na Ufaransa. Wanafunga wachezaji wakubwa.
Ndio.
Yani utulivu wa hali ya juu. Mpira kipa anakuja, piga kidali, afu unaisukuma, afu unaenda kushangilia.
Sawa. Movich, tusifu ubora wa Yanga ama tuwakosoe mabeki ama safu ya ulinzi ya Vitalo?
Sasa kama kuwakosoa basi kosoa na wengine waliopita. Yanga ni bora. Yaani Vital alikuwa anajua Yanga nitafungwa lakini nisifungwe goli nyingi. Kwa hiyo kwangu mimi Yanga ni bora, ni bora, ni bora kweli kweli. Si tu kwa Vita. Tumemfunga Azam. Sasa Azam wana matatizo ya mabeki. Tumemfunga Simba, wana matatizo ya mabeki. Kwa hiyo kwa sasa tusifu tu ubora wa Yanga unaendelea kuimarika zaidi kadri siku
Labda kwa kumalizia sekunde 15. Magoli manne haya kwenye mechi ya mkondo wa kwanza yanatuma ujumbe upi kwenye mechi ya mkondo wa pili kwa Vitalo?
Waje wamejipanga kwa sababu watakutana na uwanja ambao ni karai. Yaani karai kwa maana gani? Benjamin Mkapa ni tofauti na Chamazi. Uwanja uko finyu sana. Kule kuna space kubwa sana. Kwa hiyo kama kweli wanaweza kushikilia bomba, tukutane Benjamin Mkapa tarehe 24 nafikiri.
Asante, umemaliza. Shukrani sana Movich. Na huyo ni Movich Tanzania, moja kati ya wachambuzi wazuri lakini pia shabiki kindakindaki wa Dar es Salaam Young Africans. Mimi ni Jackson Batnus, mpiga picha wangu ni Humphrey Cameron kutoka hapa kwenye uwanja wa Chamazi, Dar es Salaam.
UBA TV, excellence is our signature.